KASACO TV, we make it happen.
Vijana wetu karibuni jamani.
Vijana wetu karibuni. Siku hizi wanaitwa vijana wa Yesu.
Mtupe vijana wa Yesu jamani. Kuna vijana wa Yesu afu kuna vijana wa hovyo.
Sasa hawa ni vijana wa Yesu.
Vijana wa ovyo.
Natamani kujua kwanza mliwahi kuwa vijana wa hovyo kabla mjawa vijana wa Yesu?
Ah,
Naanza mimi.
Ndio.
Mimi hamna, yani mimi sikuwahi kuwa kijana wa ovyo.
Kwanza unaitwa nani?
Okay.
Mimi kwa jina naitwa Manase Juma. Ya, nampenda Yesu.
Asante. Yesu anapendeka huko jamani.
Kwa hiyo hajawahi kuwa kijana wa.
Hujawahi kuwa kijana wa hovyo. Umeelelewaje sasa ni mpaka usipitie kwenye kuwa kijana wa hovyo? Yaani huyu moja kwa moja tu jina la Yesu ni dawa.
Ndio, mimi kweli naweza kusema kwamba namshukuru Mungu kwa sababu maisha yangu yameanzia mbali sana.
Okay.
Yeah, kweli.
Babangu alikuwa mpagani, yani alikuwa amwamini Yesu. Kwanza alikuwa mlevi sana, alikuwa mtu wa vurugo sana.
We.
Ila namshukuru Mungu kwa sababu alinipa mama ambaye anamjua Yesu. Mamangu ndo Mkristo, yani anamjua Yesu kabisa. Babangu mimi aliwahi kufariki tukiwa bado wadogo kwenye familia yetu. Tukalelewa na mama. Kwa sababu tulilelewa na mama, na ndio maana hadi leo sikuwahi kuwa kijana wa ovyo. Maana mama ni mtu ambaye anamjua Yesu. Yeye anampenda pia.
Anampenda Yesu pia.
Yeah.
Kwa alitulea katika hayo mazingira ya Ukristo na hadi sasa hivi. Kwa hata hii huduma ya uimbaji sikuianza leo, nimeanza toka utotoni kabisa. Ya, ndio hivyo.
Ya, kwenye uimbaji kuna vipaji vingi.
Ndio.
Napiga drum, napiga gita, we ni mpiga kinanda, we ni vocalist. We ni nani kwenye uimbaji?
Ya, nitaanzia kwanza katika hili group letu la V-Angel.
Yes.
Mimi ni mwalimu msaidizi. Ina maana huyo ambaye alikuwa amekaa hapa
Oh, okay.
Under teacher.
ndo Titilere, mimi ni
Yeah.
Ndo anaita under teacher.
msaidizi.
Au little teacher.
Sawa.
Ndio.
Ilikuwa vipi ukajikuta moja kwa moja tu upo V-Angel?
Upo V-Angel, yeah.
Ulipataje hii taarifa ya kuingia V-Angel? Uliitwa, ulikaa ukawaza au ilikuwaje?
Ulienda kuomba, uliapply au?
Ndio, ili mimi nije nifikie kuwa mwanakundi wa V-Angel, nilikuwa nakaa nyumbani.
Yeah. Yeah.
Ya, siku moja rafiki yangu huyo akawa amenipigia simu kwamba mwanangu we, ya
Oh. Mambo ya connection sasa.
Connection kama hizo. Muhimu sana hizo.
dada kule chini akasema hivi na hivi, yani dada ambaye ni katibu, ambaye ni mwenyekiti,
Mwenyekiti.
Mwenyekiti, ndio.
ya kwamba ya akawa amenitaarifu jamaa kwamba dada amesema kwamba tukutane kule chini, kuna moja mbili tatu ambayo tunataka kuzungumza, anataka tuambie. Tukawa tumeenda, dada akawa ametuambia, jamani, mnaonaje ya sisi kutengeneza kitu, yani kundi ambalo litakuwa linasambaza ujumbe mzuri, habari njema kwa mataifa, yani tuwe tunafanya injili kupitia nyimbo.
Yote.
Okay.
Basi kwa sababu sisi ni Wakristo, tukamwambia dada, hilo ni wazo nzuri kweli. Tukaanza mazoezi mazoezi mazoezi, mwisho wa siku Mungu akasaidia, tukaja kupata mtumishi fulani ambaye alijitokeza kuweza kutusapoti katika huduma hii ya uimbaji.
Ndio.
Ya, ndo huyo huyo ambaye ni Masola Albert.
Okay. Masola Albert.
Albert, Mr. Albert huyo ya.
Yeah.
Ya, hapo ndipo ya ndo gisi nilivyojiunga kwenye hili kundi.
Okay.
Ya.
Uliwahi kupita kwenye makundi mengine mengine ya kwaya, let's say labda huko before hujakutana na V-Angel?
Amna, mimi niliwahi kuimba tu kwaya kanisani, lakini makundi mengine amna. Ya.
Okay. Kaka na wewe unaitwa nani?
Unaitwa nani kwanza? Hebu jitaje.
Kwa jitaji sasa kwanza.
Yeah, mi kwa majina naitwa David Dizon. Mi pia ni mwana V-Angel. Yeah.
Ulipataje nafasi ya kujiunga na V-Angel?
Ni kama alivyoongea jamaa hapa ni kwamba tulikuwa tupo nyumbani.
Okay.
Mi pia nilipigiwa simu na sister yangu. Sister yangu ndo mwenyekiti.
Yeah.
Okay.
Yeah, akaniambia kama alivyomwambia jamaa hapa kwamba tufanye kundi. Yeah. Kwa hiyo ikabidi mimi nikubali kwa sababu na mimi huwa napenda sana kuimba. Na akaniambia kwamba, akaniuliza kwamba utapataje watu? Nikamwambia niachie mimi hilo swala. Ikabidi niongee na jamaa yangu hapa, rafiki yangu sana. Kaongea naye ndo nikamleta tukaanza.
Okay. Hivi hiyo ni sauti ya ngapi?
Yeah. Labda nitake kujua chochote kitu kutoka kwako, sawa?
Bonge moja ya sauti.
Upo Vienjo kwa sababu mwenyekiti ni dada yako au unahisi unastahili kabisa kwa Vienjo?
Ya, mimi kweli ninastahili maana kuimba napenda sana.
Haujawahi kuwa kijana wa ovyo?
Kwa sauti hiyo.
Sasa kijana wa ovyo. Hilo neno ovyo mbona kama sijalielewa vizuri. Ovyo, unajua neno ovyo lina maana nyingi sana. Kuna ovyo, kuna wale wa kunywa pombe, kuna wale wavutaji bangi, kuna wao ni wauni sana kupigana pigana ovyo sasa.
Hao sasa.
Yaani huko karakta zao huko mule mule.
Yaani uko mule mule, uko mule mule.
Yaani
Hao ndio vijana wa ovyo.
Hapana.
Hujawahi kuwa kijana wa ovyo.
Ila subiri kwanza nikumbuke. Kuna kipindi niliwahi kuwa dancer.
We.
Dancer, kucheza mambo ya usanii usanii, dancer tu, sio kuimba.
Yeah.
So niendelea hivyo. Yaani kaa vurugu hata nyumbani.
Yeah.
Maza mpaka anifukuza nyumbani.
Okay.
Siishi hapa nyumbani, wewe ni kijana tu. Haueleweki.
Alafu
Oh, nikawa ni muuni yani. Ila ilikuwa sio muuni wa kupigana au yani dancer tu hivyo.
Mm.
Sasa mama alikuwa hapendi.
Mm. Anacheza cheza mauno mauno yale hataki, unakatika katika ovyo.
Yani sasa kipindi fulani kama Mungu, unajua Mungu anamtoa mtu mbali sana.
Mm. Mm.
Na nilikuwa sijui kama naweza nikaja kuwa mwimbaji.
Mm.
Nilihisi maisha yangu yote nitakuwa ni dancer tu.
Yeah.
Nikasema kwamba hiyo ndio ndoto zangu, kwamba mimi kwa siku moja nitakuja kuwa dancer mzuri sana.
Ndio umejipata sasa. Mm.
Umeona?
Umejipata.
Lakini Mungu si Asumani.
Yes.
Fika kipindi nikaingia tu kwenye kanisa fulani huko juu, ndio kanisa langu mpaka sasa hivi inaitwa Victorious.
Ni nani sasa? Mm. Mm.
Nikaingia nikawa mwimbaji wa kwaya.
Mm.
Nikaanza kuimba ndo mpaka leo.
Mm.
Okay.
Niko kwenye Vienjo wewe umesimama kama nani? Kwa sababu wote waliokaa hapo hapo na hapo wote ni watu wenye vyeo vyao. Kuna mwenyekiti, kuna mwalimu, kuna headmaster au little teacher.
Headmaster. Ya, mimi kwenye Vienjo mimi ni Bwana Nizamu.
Nizamu. We, wazee wa fine sasa.
Yaani mimi kelele kelele huwa sipendi kabisa.
Wewe umezingua. Buku liko wapi?
Ishawahi
Mm.
kutokea ukampiga mwenyekiti wako fine?
Ya, yani kuna muda ambao waga nikipanga saa zangu kwamba sisi, maana si waga mazoezi yetu waga ni asubuhi saa 2.
Mm.
Yeah.
We, muda washuka huo.
Sasa wewe mwenyekiti, kwa sababu wewe ni mwenyekiti, ukinijia eti saa 3 au saa 2, yani waga ni saa 2 na dakika 15.
Ndio mtu wa mwisho.
Wote tu tushakuwa pale mtu wa mwisho.
Mm.
Sasa wewe nijie dakika 30.
Mm.
Nakupiga fine.
Unakutana na mzigo wa fine mlangoni.
Na mwenyekiti pia tayari nishawahi kumpiga fine.
We, ukutana nayo.
Maana niko kwenye kazi yangu. Ndio.
Vienjo mpo watu wangapi mpaka sasa?
Vienjo tuko watu 7.
7.
Kwa nini mmekuja wanne?
Yeah. Tumekuja wanne kwa sababu kuna wengine ambao walipata emergency.
Okay.
Yeah, ndio maana tukaamua tujisi.
Na wengine pia magonjwa yanawasumbua, wanaumwa.
Na wengine wanaumwa.
Yes.
Yeah, pole.
Hili ni swali la jumla. Sisi ni vijana.
Tuachane na wale wazee.
Umri bado unaturuhusu, damu zinachemka.
Damu zinachemka by the way. Mm.
Tunakabiliana vipi na hizi pressure hizi?
Za ujana.
Ukiangalia sasa hivi dunia ina mabinti wanavyoenenda. Kwa mfano ikitokea
Mm.
David haujatulia tu WhatsApp message, David vipi safi? Kwa unajua mimi nakupendaga bana.
Yaani nilikuona kwenye ile video yenu jamani.
Nilivyokuona kwenye ile video, yani nikaona tu nikichelewa naibiwa.
Acha kabisa. Yaani
Ngoja tu.
nina wiki sasa hivi siendi chooni kwa ajili yako, vitu kaa hizo.
Hem tuambie tunakabiliana vipi na hizi pressure za ujana hali ya kuwa tumechagua kumtumikia Mungu na dunia ndio hivyo unavyoiona, yani haielezeki, inajieleza tu yenyewe.
Yeah.
Sasa ni hatari. Na kwa upande wangu mimi ni kawaida.
Yeah. Okay.
Yeah. Mtu aje tu kwamba inbox yako mimi sijui kupenda na nini.
Yeah.
Namwambia asante.
Mm.
Okay.
Asante kwa kunipenda.
Mm.
Yeah, kwa sababu jana leo asubuhi napita mtandaoni nakutana na hotuba ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila.
Mm. Mm. Yeah.
Anasema hivi, ingekuwa wanawake ndo wanatutongoza sisi, hivi kungekuwa na neno hapana kweli?
Ungekuwa na neno hapana.
Ukumbi mzima ukasema hapana, haliwezi kuwa.
Linatokea wapi? We, acha kabisa.
Vipi?
Mm.
Sisi sasa kama vijana, sawa, ambao tumekubali kwa moyo wote kabisa kwamba no, ifike mahala tumtumikie Mungu, au sio?
Mm. Mm.
Tunabeba vipi hizi pressure? Pamoja kwamba sio kwamba mabinti watakuja kututaka kimapenzi.
Zile tamaa zetu sisi kama binadamu tunazibeba vipi kwa hali hii?
Yeah.
Niseme kwamba in short tu kwamba maombi.
Maombi.
Ndio, acha mimi nichangie hapo.
Yaani maombi ndio kitu kikubwa sana.
Yes.
Mimi kwa upande wangu hizo ni changamoto.
Yeah.
Ni changamoto, na mtu unapokuwa unafaa kitu fulani au kazi fulani, majaribu huwa yanajitokeza sana tu. Kweli mtu anaweza akajitokeza hivyo, sijui nakupenda, akawa na nia njema, na mwingine hana hata malengo mazuri.
Yaani kakupenda kwa kuwa unaimba tu.
Yeah, anakupenda sababu tu anaona wewe unaimba, sijui unafaa vizuri. Ila kitu muhimu hapo cha msingi ni kuwa tu makini.
Yeah. Yeah.
Yeah, ni kuwa makini, kutumia akili hapo. Maana wadanganyifu ni wengi.
Okay.
Yeah, ni kuwa makini, maana usipokuwa makini utajikuta hata kazi yenyewe hii ni kazi, hii ni
Yeah.
Yeah.
kazi ya. Hata kazi yenyewe unajikuta unajiharibishia mwenyewe. Yeah, ndio hivyo.
Yeah, mwenyekiti, katika uimbaji unatarajia mpaka miaka 2 ijayo tukuone kwenye level zipi?
Yaani mimi kwa gisi ninavyoupenda uimbaji, kwanza kitu ambacho ninachochukiaga katika maisha yangu ni kuendelea kubaki katika viwango vya chini.
Ndio. Yeah.
Mimi waga napenda kufocus sana ili viwango vyangu vizidi kuongezeka badala ya kubaki pale pale au kurudi nyuma.
Ndio.
Na mimi waga napenda viwango vyangu vipande kabisa, visogee, niwe kama akina Joel Lwaga vile. Yeah.
Nasema mimi ni wa juu.
Kina Paul Clement.
Yeah, siku moja na mimi kabisa, yeah, lijekuwa vizuri kabisa.
Mimi ni wa juu. Haleluya.
Yeah.
Upako baba. Kuna namna upako unaniingia.
Yeah, na uimbaji wa tunashuhudia utofauti wa uimbaji. Miaka ya nyuma uimbaji uliokuwepo na hivi unashindwa kutofautisha. Hivi ili sebene nalolisikia hapa ni Fally Ipupa au ni Yesu ndo anaimbiwa hapa?
Ni la Yesu au ni la Faridi?
Vipi sisi tunaenda na mtindo upi? Maana inafika hadi tunachukua densi ambazo tuliziona kwa Koffi Olomide tukazileta.
Za mayele zile.
Kuna msemo ulivuma hapa kwamba watu wanacheza kiduku cha Yesu.
Kiduku cha Yesu. Kulikuwa kuna kiduku, kuna mapiano ya Yesu pia.
Amapiano ya Yesu. Sasa tuchukue hili kutoka kwenu. Sisi tunaingia na staili gani kama Vienjo, kwamba tunaimba kwa mtindo upi ili kujitofautisha na dunia inavyoenda?
Tunaondoka na mtiririko huu ama nini?
Sawa. Kweli hata Biblia inasema kwamba nuru na giza siku zote havichangamani.
Ndio.
Ya, sisi ni watu ambao tunamtumikia Mungu, tunamtumikia Yesu. Kujitambua pia ni kitu cha maana.
Yeah.
Kweli kucheza sio dhambi, maana hata Mfalme Daudi alicheza mpaka nguo zote zikadondoka.
Aliyakwenda mauno ya kutosha.
Japokuwa alicheza hivyo, Biblia ina mafumbo yake. Hatuwezi tukajua kwamba nani Biblia ilimaanisha kitu gani hapo.
Yeah.
Kwa vitu vingine tukivifanya kwa kuiga kina Daudi na wengine, tutajikuta tunaugua kichaa.
Tunaharibu.
Yeah.
Yeah, kweli.
Yeah. Kwa kucheza pia kuwe na kiasi, sawa. Kucheza sio dhambi, unamchezea Mungu sawa, lakini kucheza kuwe na kiasi. Kuna densi za kidunia na za Kikristo, lazima kuwepo na utofauti kidogo.
Yeye anacheza kama una kifadula.
Yeah.
Yeah.
Unajua mtu ambaye yupo katika roho lazima kuwepo na utofauti.
Maana anacheza ni kama anafariki, kumbe ni dance jamani.
Yeah.
Mtu anacheza kama ndo anaelekea kufariki. Kumbe
Karibu useme kwamba hiyo nayo ni dance. Hata Mungu mwenyewe jamani.
Yeah.
Mungu anaona.
Ngoja niulize kwa Mr. David, Nitake kujua hili.
Yeah.
Tunapofika zoezini kama Vienjo, kitu cha kwanza kabisa tunaanza na nini?
Yeah, tunapofika zoezini kitu cha kwanza kabisa kwanza ni maombi.
Ndio.
Tunaomba.
Mwanangu, hatujaomba tulivyoanza.
Hatujaomba. Mungu atusamehe.
Tulipitiwa sisi wote. Sio ninyi tu, sisi wote tulipitiwa.
By the way, kwenye sekta ya maombi, mimi kila kabla ya kulala na kila ninapoamka, mimi huwa namwambia Mungu, naamini kuna watu wananiombea sasa hivi. Sijui nikwambie nini kingine, hebu wasikilize hao wananiombea. Ni kwamba ninakuwa nimekosea au ni tayari ni maombi tosha?
Ni vizuri sababu hiyo kwanza ni imani.
Ndio.
Unaamini hivyo.
Mimi na hapo watu wengi sana wananiombea.
Yeah. Kabisa.
Kwa hiyo nikimwambia Mungu, hebu wasikilize hawa, mimi sijui nitasema nini, nimekosea ama nini.
Ni vizuri. Ni vizuri kivingine lakini sio sawa, maana unatakiwa pia ujiombee wewe, maana anasema kwamba tutaje haja ya mioyo yetu mbele zake.
Okay.
Ndio.
Maana hao wengine huko hawajui haja zako.
Shida zako unazijua mwenyewe.
Ili aweze kukuelewa Mungu mwenyewe. Wewe ndio unajua kile ambacho unakihitaji mbele zake.
Yeah, tuna ratiba hapa kwanza ya mazoezi.
Yeah, ratiba
Tutakuja baadaye tusikilize kwanza.
Tupe ratiba mazoezi.
Yaani cha kwanza maombi, kisha
Cha kwanza ni maombi. Alafu mimi kama Shemas nawakaribisha walimu wangu kwamba karibuni,
Tuendelee.
Tushaomba tayari.
Haijawahi kutokea siku moja kwamba okay, kabla ya kuimba kwanza wewe tupige injili kidogo kwanza.
Tupe neno basi.
Tupe neno kidogo hata dakika 5 alafu tutaendelea.
Yaani kabla ya kuomba.
Baada ya
Tumeomba.
Tushaomba.
Kabla hatujaimba sasa.
Yaani hiyo mara nyingi sana huwa inafanyika tukishamaliza kuimba.
Tupe neno kidogo, tuimarike.
Ndio waga inafanyika hiyo.
Ishatokea kwamba mtu anafika zoezi unamwambia wewe, hiyo nguo hiyo haiwezi kuingia.
Yeah, mfanye
Rudi kabadilishe au ukae tu utakuja siku nyingine.
Ya, kwa kundi langu mimi bado haijawahi kutokea, maana wote
Wanavaa vile.
wanavaga vizuri
wanataka.
Tunajielewa.
Hawana shida.
Au mnaamini Mungu anaona moyo, haoni mwili?
Mungu anaona vyote.
Anaona vyote.
Mungu anaona ndani mpaka mwili. Yaani vyote Mungu anaona.
Tukisema kwamba Mungu anaona moyo haoni mwili, nikavyo taruhusu watu hata ukitaka kwenda kanisani umevaa chupi sawa. Sasa hiyo sio vizuri.
Yeah.
Lakini maini hayaoni.
Nini?
Anaona moyo.
Wewe Mungu anaona vyote.
Okay.
Hivi kuna sheria labda imezuia mwanavienjo kumchumbia mwanavienjo mwingine, na nazungumzia kwa maana ya ndoa kabisa kwamba ya nimefika ya huyu dada nimemuelewa.
Na mbona mpya afu amekuwa
huyu dada nimemuelewa, basi nilikuwa natafuta mke, basi naona kama yale maombi yangu anaanza kuyajibu hivi.
Mungu sasa
Hii inaruhusiwa vienjo au ndo kwanza tuko pale sisi ni kaka na dada tu?
Kwa kweli, kwa sababu ukisema ndoa, kwanza huyo mtu atakuwa amezamiria kuoa kwanza, afunge naye ndoa, hapo hamna kizuizi sababu anapenda kuoa.
Yeah. Ya, mmeweka sheria gani sasa hapo? Kwamba ukimpata unaripoti kwanza kwa viongozi au anaanza huko tu?
Anaanza huko chini kwa chini.
Kisha wanakuja wewe. Kama mnaonaga tunatoka pamoja baada ya mazoezi, kinachoendelea ndio hiki hapa.
Ni kinachoendelea ni hichi hapa.
Ya, ukweli ni kwamba lazima mtu kama na wewe aweze kutoa taarifa kwa viongozi sababu sisi ni watu. Siku zote waga kunatokea tatizo. Mnaweza mkayaanzisha nyewe huko afu baadaye akaja kutokea matatizo fulani. Nyewe wawili hamtaulizwa, ambao wataulizwa ni viongozi. Ya, kwa maana viongozi ndo walienda kuwaomba nyewe kwa wazazi wenu, jamani wazazi, tunataka mtoto wenu hivi na hivi.
Ana kitu.
Sasa siku moja sasa ije tokeo ujauzito au kaja kutokea tu tatizo lingine, viongozi ndo wataulizwa. Kwa hiyo hapo ni lazima ya toa taarifa kwanza kwa viongozi.
Kutana na viongozi pia, twende hadi nyumbani kule.
Tuyamalize tukayajenge.
Tukamalize kule.
Natamani kujua ni mtu mwenye vigezo vya aina gani ambaye hana ruhusa ya kujiunga na Vienjo.
I say. Kuhusu mtu mwenye vigezo ambaye hatakiwi kujiunga na
Yaani huyu huyu hatukutaki mapema sana.
Yaani anakuja tu oya.
Sisi tuanza kujaji tangu huko hatukutaki.
Wewe tu hatukutaki, rudi nyumbani.
Kwanza tunaangalia hali ya mtu. Tunaangalia hali ya mtu. Hali ya mtu waga inajulikana kwa muonekano na kwa matendo pia.
Yeah.
Yeah. Kwanza awe mtu ambaye anajiheshimu. Yeah. Awe mtu ambaye ana kauli safi. Kuna mtu mwingine akiongea hivi, yani maneno yake ni machafu tu, kwanza hana heshima. Yeah. Kwa maana kwenye kundi letu kuna kitu ambacho tunajifunza. Tunaheshimiana sisi kwa sisi, tunaheshimiana, adabu ipo kwa wingi. Kwa hiyo tunaangalia hali kwanza na tabia ya mtu inakaaje. Yeah. Na kingine ni kwamba awe mwenye kumpenda Yesu tu. Akimpenda Yesu, huyo tayari kabisa tunaweza tukamkaribisha. Hata kama hana na viwango vya juu sana kivile, sisi tunampatia mazoezi hadi pale ambapo atakuwa vizuri. Sisi tunakuza vipaji pia.
Yeah, kuna mtu ambaye mpaka sasa hivi mlitamani kuwa naye lakini haijawezekana
Kwenye kundi letu la Vienjo.
Yaani tungekuwa na huyu, saizi tungekuwa tumesogea lakini haijawezekana.
Tungekuwa na huyu tungekuwa tushafika mahali fulani.
Hamna hilo hatujawahi kufikiria. Hamna kabisa.
Na kuna mtu ambaye mmewahi kutamani kufanya naye kazi?
Yeah, kwa sababu kuna makundi mengi sana sasa hizi.
Ndio.
Kuna makundi mengi ya gospel. Mkatamani kwamba okay, katika hii kazi sauti ya fulani ikiingia hapa na hizi sauti zetu, hii kazi itaenda.
Tukifanya na ikisikika hapa,
Mimi naweza nikasema kwamba collab ni kitu cha kawaida sana kwenye mambo ya uimbaji.
Kwenye mic
Collab ni kitu cha kawaida. Nafikiri itatokeaga tu siku moja.
Okay.
Tutafanya hivyo. Ni lazima.
Hivi umejiandaaje kwenda mbinguni? Yaani maandalizi yako Umejiandaa vipi kufika mbinguni?
Maandalizi yako kwenda mbinguni.
Kujiandaa hiyo. Ya, mimi nimejiandaa vizuri sana. Ya, nimejiandaa vizuri sana, ndio maana nilitoka kwenye yale mambo ya kidunia.
Okay.
Ya. Kwa nikiona nijiandae.
Haujawahi kupitiwa siku moja hivi. Mpo mnafanya mazoezi kanisani labda ukajikuta unaingiza kidogo zile dance zile dance zikaja.
Zikaja
Haijawahi kukutokea siku moja kwamba ukapitiwa? Unafanya nini David? Nini hiyo sasa?
Yaani kanisani.
Yeah.
Ya, ishawahi kunitokea hiyo.
We.
Ndio.
Ukaimudu vipi sasa wewe kama?
Watu.
Nini?
Ile kelele. Gani? Kajikuta nimeboostiwa fulani. Umeona? Yaani ishawahi kunitokea kabisa.
Unatumia muda gani kusoma Biblia?
Biblia ni muda mwingi sana wanatumia kusoma Biblia kwenye simu. Yeah.
Ushai claim Biblia yote kichwani au
Hapana.
Ni sehemu gani ambayo unapenda sana
kuisoma? Ni ipi?
Mimi sehemu ambayo wanapenda sana kuisoma katika Biblia ni katika ukombozi wa Yesu alipopanda msalabani akafa kwa ajili yetu. Ndio kitabu cha Mathayo wanapenda sana kukisoma.
Kuna rafiki yako yoyote ambaye ameshakata mawasiliano na wewe baada ya kuacha kuwa dancer? Au mnaendeleaga tu na mawasiliano? Wewe vipi? Huko mimi basi.
Katika mawasiliano hapo baba, yani amepungua sana. Kiasi kikubwa sana. Yaani wengine hadi sasa hivi hawanitembeleagi hata nyumbani.
Katika harakati za udensa uliwahi kulewa mara moja?
Harakati za kulewa? Ndio niliwahi. Niliwahi kulewa ndio.
Wachungaji sasa natamani niwape andiko alafu mniambie ipo kwenye kitabu gani.
Sasa huko ni uchungaji huko.
Are we ready? Ni fupi jamani.
Yaani
Ni andiko fupi Ni andiko fupi sana.
Ni andiko fupi sana. Inasema haleluya, msifuni Mungu katika patakatifu pake, msifuni katika anga la uweza wake. Hii andiko ipo kwenye kitabu gani?
Mwenyekiti
itakuwa kwenye Zaburi, lakini sasa sura Yaani hapo sasa
Zaburi ya ngapi?
Mwenyekiti labda ana majibu kwa nyuma. Mwalimu
Ni basi.
kitabu cha Zaburi Lakini andiko ndo
Namba sasa, namba iko kwenye namba.
Hii ni Zaburi ya 150. Ni moja kati ya kitabu ambacho wanapenda sana ukisoma. Mara nyingi sana wanapenda ukisoma.
Hicho kitabu kigumu sana.
Hivi ni andiko gani fupi kuliko yote kwenye Biblia? Andiko fupi kuliko yote kwenye Biblia.
Andiko fupi.
Yaani ile ambayo ni fupi kuliko yote. Au utanitumia kwenye message.
Tumia kwenye message.
Tuna chochote cha kuwaambia watazamaji ambao tulikuwa nao before tuje sign out? Ujumbe wote ambao mnao kwa watazamaji wetu.
Ya, ujumbe ambao tunaweza tukawapa ni kwamba tu tunahitaji support yao, watu support.
Yeah.
Na sisi ni wanainjili pia.
Yeah, kweli.
Kwa hiyo tunawahitaji sana. Yeah.
Kaka hapa, una ujumbe wowote kwa watu wanaokutazama muda huu?
Ndio, ujumbe ni kwamba jamii ambalo limetuzunguka na watu wote ambao wanaotufuatilia tunawapenda sana.
Ndio.
Na tutashukuru sana ikiwa tutapata support yao. Ya, ndio kama hivyo.
Ndio.
Ya. Na tutaendelea kufanya mambo mazuri, tutaendelea kuwaelimisha kupitia neno la Mungu, ya injili ya kupitia nyimbo.
Ndio.
Yeah. Mwenyekiti na mwalimu pia waje wamalizie Mwenyekiti na mwalimu.
kusummarize. Asanteni sana vijana. Na mimi nataka mnishawishi niende kwaya. Sema sauti ndio itabidi tutagombana sana kwenye sauti. Acha kabisa.
Mwalimu, mawasiliano ya kuwapata Vienjo.
Mnapatikanaje mtu akitaka labda kuwasiliana na nyie?
Kwenye maiki mzee wangu.
Mtu akitaka kuwasiliana na Vienjo, tunaweza tukatumia namba za simu ama unaweza ukaingia YouTube ukaandika Vienjo utatupata.
Ndio.
Na kwenye mitandao yote ya kijamii. Na kwenye simu unaweza ukatumia 076 5 6 0 8 4 6 0.
076 5 6 0 8 4 6 0.
Hao tutatumia namba ya mwenyekiti. Mwenyekiti, hebu mwambie namba yako tena.
Unaweza ukatumia 074 48 80 612.
074 48 80 612. Si tuseme asante sana kwa kuwa na ninyi. Endapo mtakuwa mna chochote cha kuwaambia ambao wanatutazama, huu utakuwa ni muda wenu.
Ndio. Kwanza nitajibu swali ambalo mmeuliza vijana wangu hapa. Naona walicheka.
Ndio.
Lakini wanajua ila walisahau tu. Andiko la kwanza kuwa fupi katika Biblia linasema Yesu akalia machozi.
Okay.
Katika kitabu cha Yohana 12 na Yohana 11 na mstari wake wa 35. Ukisoma hapo inasema Yesu akalia machozi.
Hilo tu.
Hiyo tu.
We.
Hakuna nyongeza hapo.
Niongezeka kitu hapo kidogo.
Yeah.
Ukiambiwa uelezee Biblia kwa mstari huu mmoja tu kwenye Biblia, wewe unakuja na andiko gani?
Nielezee Biblia.
Yani ile Biblia nzima.
Uelezee kwa mstari mmoja.
Yani mtu anakuambia wewe nieleze tu malengo ya Biblia kwenye andiko hili moja, wewe unampa andiko gani?
Mimi kumuelezea Biblia kwa andiko moja.
Yeah.
Naelezea neno ambalo linasema ya kwamba Biblia ni upendo kwanza.
Okay.
Na kumjua Mungu.
Yes.
Yeah. Yani ukimjua Mungu pamoja na kuwa na upendo utakuwa umetimiza andiko zote za Biblia.
Asante.
Yeah.
Mwenyekiti, una chochote?
Hamna, mimi sina chochote, sina kingine cha ziada, lakini nashukuru sana kwa muda huu, kwa watazamaji wetu, kwa kutusikiliza.
Okay. Okay.
Na pia nataka nimalizie kwamba tunahitaji support yenu.
Ndio.
Asante. Hiyo mmeipata.
Hiyo Support mnayo.
Support mnayo tayari.
Ni nyinyi sasa mnaitumiaje?
Yeah.
By the Ndio.
Jamani, si tumeshukuru uwepo wenu, tumeshukuru kwa muda, tumeenjoy. Yeah, tumebarikiwa pia vya kutosha, lakini tunaomba isiwe mara ya mwisho.
Yeah, isiwe mara ya mwisho.
Kwamba tukiwahitaji wakati mwingine muweze kuja.
Naomba mtokee.
Pamoja na joto iliyopo ndani ya studio, lakini basi tuvumilie. Tuvumilie tu, lakini siku nyingine tukiwahitaji muweze kutokea.
Tunaomba mtokee.
Asante.
Asante sana.
Ndio.
Tumeshukuru.
Mbarikiwe pia.
Yeah.
Mbarikiwe pia.
Amina.
Na tunawahitaji kwenye kundi la Vienjo.
Karibuni.
Asante.
Yeah, tutakaribia.
Mimi nitakuwa mchunga hazina.
Karibu, karibu.
Mzee baba, ujumbe
Yeah.
Na wewe nataka ubadilike na hizo nywele uache kusuka.
wote.
Lakini usisuke tena.
Ataacha. Ataacha. Akija huko anaacha.
Acha kusuka.
Nikija tu.
Unajua kila kitu kina mwisho wake.
Ndio.
Yeah. Tusichukue vitu tulivyoanza navyo utotoni mpaka tuzeeke, amna.
Mpaka leo.
Inabidi tubadilike.
Haipendezi.
Okay.
Maana kila kitu kina mwisho wake.
Ndio.
Mwili wa mwanadamu unafanya kila kitu anachojisikia wakati ana nguvu. Yeah, lakini ukiumwa utatamani hata uvue mavazi ubaki uchi.
Yeah, kweli.
Lakini kwa neema ya Mungu nadhani tutaweza.
Ndio.
Kwa tubadilike ili Bwana afurahi.
Amina.
Asante.
Amina.
Mchungaji, unakubaliana na wanaosema kila kinachotokea kwenye maisha ya mwanadamu ni mipango ya Mungu?
Nakubaliana na hiyo.
Asante. Mzee baba, ujumbe wote kwa ajili ya Kasa Instruction na vitu vingine.
Yeah. Yes, jamani, tuna ni taarifa njema kwa wakaji wa Marekani, lakini nje ya mipaka ya Marekani kwamba kampuni ya K.T.S inafanya huduma ya visa application, green card application, passport, mambo ya leseni pia inasaidia, wala food stamp, BMV, kuna
Yeah. Passport, masuala ya leseni, mambo ya food stamp pia, BMV pia, kwa wale wanangu wahuni sasa barabarani,
wale barabarani pale unahitaji leseni ya gari.
license, kuna namna ya
Kuna yani wanatoa leseni ya madaraja yote, wanafanya hiyo huduma, lakini kuna wale wanaohitaji visa kutoka Marekani kuja Tanzania, kutoka Tanzania Kwenda Marekani.
Visa pia
Hiyo huduma inafanyika kwa uhakika na uharaka zaidi.
Yeah. By the way, bila kusahau sasa.
Lakini wenzangu wa tax return, wenzangu na mimi wa tax return Marejesho mwanangu, mwaka mzima nagharamia na ilipa serikali.
Masuala ya marejesho. Yeah.
Sasa mwisho wa siku inabidi na wenyewe wakumbuke mchango wangu, nimesaidia uchumi.
Yeah.
Kwa hiyo wanajaza hizo application vizuri kabisa kwa uaminifu na uharaka zaidi.
Ndio.
KTS ni suluhisho kwa sasa kwa hizo
Kwa hizi mbanga zote.
changamoto
Bila kusahau nina mwanasheria wangu tayari.
Yeah.
Kwa wewe ambaye bado hujampata mwanasheria, unaweza ukawasiliana na bosi kupitia 317 519 5285, alafu mkayajenga hapo kati na maisha mengine yakaendelea. Naitwa official Roycan _255.
Raston 4G ndo mimi.
Mimi ni the most handsome boy presenter. Nikualike kufuatilia vipindi vingine ambavyo vinapeperuka hapa Kasaco TV. Asante kwa ambaye tayari umesha subscribe na kuturn on notification. By the way, tupo na kwaya bana. Inabidi tuondoke hata na kaupako fulani.
Acapella.
Hivi nani angeweza?
Kuona sauti zaidi yako.
Acha kabisa, acha kabisa. Sauti ya 73 hii. Mbona ya 55? Jamani, tupate hata ya acapella basi.
Acapella kidogo. Mimi nitoke hapa nipishe.
Mbona
Kuna kipindi cha magumu kwa kila mwanadamu aliye na mwili wa nyama. Kwa hiyo sijaribu kumlaumu Mungu, kwa maana jaribu ni kawaida kwa kila Mkristo. Maana mvumilivu hula mbivu, ndugu vuta subira tu, jaribu lako litafika mwisho. Oh, kwa hiyo ngoja
ngoja wakati wako Mungu atakukumbuka nawe.
mama yangu, Kwa hiyo ngoja ewe mama,
ngoja, wakati wako Mungu atakukumbuka nawe.
Kwa hiyo ngoja ngoja mama,
ngoja wakati wako Mungu atakukumbuka nawe. Umelia kwa muda mrefu, usoni machozi hayakauki. Usikate tamaa, maana mtetezi wako yuko hai. Vuta subira, simama imara, jipe moyo leo. Haya yanayokukabili leo hii hautayaona tena. Umepitia shida nyingi kiasi cha kukata tamaa. Mengi unayoyaona maishani, kila ulifanyalo linakwama. Ndugu na rafiki wa karibu wamejitenga nawe. Simama, jipe moyo, usikate tamaa. Ndugu, ngoja, wakati wako unakuja, maana Bwana hakuona, usibabaike. Ndugu, ngoja, wakati wako unakuja, maana Bwana hakuona, usibabaike.
Kwa hiyo ngoja ngoja,
wakati wako Mungu atakukumbuka nawe.
Kwa hiyo ngoja ewe mama,
ngoja, wakati wako Mungu atakukumbuka nawe.
ewe baba, Usikate tamaa,
ngoja, wakati wako Mungu atakukumbuka nawe.
Safi. Imekuwa pleasure sana. Imekuwa pleasure sana kuwa na nyinyi. Asanteni sana kwa kutokea in the building. Hizi hapa ni za kwenu, mmetisha vibaya sana. Amin na baraka jamani. Alo, nimebarikiwa na watu.
Oi, mbona hujatokea mpaka sasa hivi mwanangu? Shida nini? Umesahau kuwa tuna interview leo?
Mwanangu, kuna vitu sielewi hapa yani. Kuna washikaji hapa, unajua leseni yangu majanga.
Naelewa.
Kuna washikaji niliwapa mchongo hapo anifanyizie nini, lakini naona kama napigwa hivi.
Duh, sema mwanangu, yani mpaka leo bado unapigwa tu. Hujasikia kuwa kuna Kashindi Taxi Service?
Kashindi Taxi Service?
Ndio, unafeli wapi? Kampuni ya KTS inaweza kulifix hilo, na sio hayo tu. Kwa wale wenye mahitaji ya huduma kama Green card application, citizenship application, travel document application, replacement for all USCIS documents that lost, BMV interpretation, help IOM payment setup, ticket booking, food stamp application, Medicaid application, Tanzania visa application, job search, family legal sheet. Hayo yote ni tisa, kuna 10 sasa. Kwa wale wenye mahitaji ya tax return, hatujawasahau hata kidogo. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 317-519-5285 au 463-245-8655 au fika zilipo ofisi zetu 5150 East Stop Road 11 Suite 9 Indianapolis, Indiana 46237. Karibu tukuhudumie. Jisikie upo nyumbani. Maisha ni rahisi na KTS. Tunajali unachokithamini. Ala, kumbe.